Hebu sasa tuwasikize Wakenya kutoka maeneo mbalimbali walisema yapi kuhusiana na maandamano ya leo ya Azimio la Umoja One Kenya.
He's using Kenyans to abuse their goodwill, to abuse them and retreat because he's after a handshake, after business, he wants to be bought. But the government of William Ruto has told him, my friend, you cannot sell to us fear. And even if he was to give us for free, we are not going to take it. The Kenya Kwanza government is now 6 months in office, slightly over 6 months in office. And what they have done so far, from where I sit as a leader and as a resident of Bomet County, is positive.
Mambo ya uchumi sio kama kuswitch on and off. Mambo ya uchumi inachukua muda, na unajua serikali imechukua hatua kulete mambo ya mbolea kwa bei ya chini. Hiyo ndio hatua kubwa sana, na watu wa Sotik hapa wamechukua mbolea mpaka hata imekwisha. Nataka serikali ilete ingine. Hii ni dalili ya kusema ya kwamba in the next 2 months hakutakuwa na njaa.
The Constitution says you can only picket and demonstrate when you have exhausted all the other avenues for airing your petition or your grievance. Currently, we have members of parliament, and those people who are trying to demonstrate, they have members in parliament who are representing them. They should exploit and exhaust these channels before they resort to ordering our children to the streets to be met with tear gas, be hurt, to disrupt business, or even risk being killed.
We are not in support of what our Raila Odinga is talking about. We are leaders, people with integrity. We have got no time to waste, to go around shouting around like mad people. We are capable of maintaining peace in Ukambani. So we are guaranteeing our president that, relax, Mr. President. We are together. We are going to keep everything in control so that we may see peace will prevail in.
Kila mtu mwenye umeandikwa kazi, mwenye uko katika ile kazi ya serikali, endelea na kazi yako. Hapa tuko na amani ya kutosha na hatutaki kuona anybody mwenye atajaribu kuenda ile mambo ya maandamano.
Raundi hata naye William akae ngumu because amewahi saidia huyu mzee, na kama mzee anaona hawezi jitoa kwa game na avumilia ngoje 27, William naye aweke venye anaweza because already he is the boss.
So maandamano yetu ni peaceful maandamano, hatutagongana na mtu yeyote, hatutapiga mtu yeyote. Tunataka haki ya wananchi, bei ya chakula irudi chini, maisha irudi chini.
Angalia maisha ya watu vile iko sasa. Sisi wananchi tunaumia na yeye anakaa kwa kiti anakula vizuri. Hatutaki hiyo. Tutaandamana hata kama nataka ama hataki, tutaandamana.
Viongozi wenzetu wanaenda pale juu eti wao ndio wanaongea na rais, na sisi kama wananchi sisi ndio tunateseka. Tumechoka na hii serikali ya Ruto, tunataka baba ingie pale Ikulu na tuanze serikali mpya.